Unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa? Kile kitu ulichoniambia siku ile kule tulivyokutana. Bado nakitafakari kichwani kwangu na jibu sijakipatia mpaka hivi sasa.
Yaani wewe unayo tu mpaka leo hii. Hebu puuzia, fanya kama sijakwambia kitu hivi. Yaani kinakuumiza akili kitu kidogo kabisa iko cha kipumbavu.
Kwa nini uniambia nitakoma?
Uko poa lakini?
Mimi niko poa, mzima bweli wa afya. Sijui wewe.
Basi sawa. Kama uko vizuri.
Ila bado Nasra nipo pale pale. Kwa nini umeniambia nitakoma, nitajuta?
Mumeo anaendeleaje?
Yuko vizuri, yuko poa kabisa.
Kabisa kabisa, yaani unamuona kabisa yuko sawa.
Yaani yuko poa kabisa na yuko sawa. Kwani kuna shida gani?
Hamna shida yoyote. Kwa nini unaona kuna shida? Kuna shida ya aina yoyote hapo mama? Kwa hiyo unaishi naye vizuri kabisa, yani hakuna tatizo yoyote wala shida.
Naishi naye vizuri ndio.
Basi vizuri. Ndoa yenu inaonekana ina baraka tele.
Mbona sikuelewi? Yaani kama mtu ambaye kuna kitu natamani kunielezea au kuniambia. Mbona unajifunga funga Nasra? Sikuelewi. Afu leo una furaha sana. Sikuelewi furaha hiyo. Tushare basi hizo furaha na mimi nifurahi.
Hii ni furaha yangu binafsi. Kwa hiyo nikikupa na wewe inawezekana labda isikufanye ufurahi. Na mimi kiukweli sina chochote kama nilivyokuambia. Hakuna chochote kinachoendelea. Yaani sina mpango wa kuambia kitu chochote. Wala sina kitu chochote cha kushare na wewe.
Sawa, haina shida, ila kauli ambayo inaniumiza kichwa kuniambia ipo siku nitajuta. Nitajuta nini?
Bwana mimi nishakwambia hakuna chochote. Sasa kila unapozidi kwenda unazidi kunirudisha kule kule nyuma ili iweje? Nimekwambia hakuna chochote kinachoendelea. Sitaki kurudi nyuma, nataka kwenda mbele. Wewe vipi wewe? Wewe unataka kujua nini? Nishakwambia mimi sina cha kukujuza.
Hauna cha kunijuza mimi, si ndio? Unaanza kunitibua tibua hapa, si ndio? Haiwezekani ukose kunijuza mimi kipi kinachoendelea, kwa sababu wewe kwa nini umenielezea kile kitu? Na kwa ulikuwa na maana gani kunielezea kile kitu? Leo hapa nakuuliza unaanza kuniambia sio nakutibua nakutibua. Wataka tutibue. Tutibue, nitibue. Nitibue, soda kutibua, nitibue. Kwa mpumbavu mpumbavu. Kwa nini sasa ulinieleza kwa nini uliniambia? Kwa nini uliniambia usikae nacho rohoni?
Ame panic sister.
Lazima ni paniki. Kwa nini si paniki sasa? Kama kitu hujataka kunielezea wewe ungekausha tu. Unanielezea kitu afu unashindwa kufunguka moja kwa moja. Wewe mpumbavu ni hapa ninavyokuambia naondoka.
Hebu subiri kwanza.
Unaniuzi.
Kwa hiyo nataka kujua ukweli.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Basi sawa, acha mimi nikuweke wazi.
Kuwekwa wazi sitaki.
Basi acha mimi nikwambie. Nikwambie. Nakuweka wazi. Hadharani.
Sitaki kuwekwa wazi, nataka kuambiwa.
Iko hivi. Basi iko hivi. Umemwona yule mume yule?
Ndio nimemwona.
Unajua kabla yako wewe alishaishi na wasichana ama wanawake wangapi nyuma? Unalifahamu hilo?
Nasra bwana.
Hujui? Ni zaidi ya wanawake 20. Kitu kama hicho. Tena hapo nahisi kama nimepunguza idadi. Na unajua kwa nini hajadumu nao? Ulishakukaa chini ukajiuliza labda au wewe umevamia tu ndoa pa? Hujataka kuuliza historia ya mwanaume?
Sasa Nasra, mimi ningejuaje hayo yote?
Ndio usikilize, usitake kunikata. Utulie hivyo hivyo. Yule mumeo bwana, yule mumeo bwana. Yaani nakuonea mpaka huruma muda mwingine unajua. Mumeo yule ni mwezi mchanga. Ni mwezi mchanga yule. Na kingine. Da. Yaani unajua nikikuangalia namna ulivyokuja kipindi kile bado mpya mpya, alafu nikikutazama sasa hivi, aisee umechoka. Yaani umezeeka.
Sio yule msichana ambaye ulikuwa unawaka na kumelemeta. Umechunda dada. Yule mwanaume hajui hata kumgharamikia mwanamke. Kiukweli. Ndio maana wengi sana wamemshinda. Mwanaume yule chizi. Unanielewa? Alafu usitoshe kitu kingine. Hajui kwenda katika misiba. Yaani hata kama nyumba yake hii msiba uko hapo, hasubutu kukanyaga. Msiba wa ndugu yake hasubutu kwenda. Utasema yule mwanaume yule sio mwanaume kabisa. Yaani pale umeingia mkenge dada. Alafu nilisikia kama una mtoto. Usije ukajichanganya huyo mtoto ukamleta. Maana kipindi cha nyuma alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mtoto. I say, yule mtoto alikuwa anapitia tabu. Yaani akiwa anapigwa mpaka majirani tunajishika kichwa tunatazama. Anapigwa kama mtu mzima. Mtoto alikuwa anapigwa mateke yule. Ukitaka usalama wa mtoto wako, usije ukajichanganya kumleta. Maana atakufa mapema tena mchana jua kali mama. Sio unanielewa? Yaani hilo mimi ndo nilitaka kukufikishia mama. Nafikiri ujumbe umeupata na umenielewa vizuri.
Sawa, nimekusikia, nimekuelewa. Haina shida.
Yaani hizo fumbo ambazo unazifumbia mimi ndio sizielewi. Unaniambia maana hauna au ambao sielewi. Funguka mimi nikusikie nikuelewe. Nielewe unamaanisha nini? Kitu gani unataka tena mke wangu? Ongea, funguka. Usiniambie maana hau.
Unanyoa vizuri, unavaa vizuri, una muonekano mzuri kiufupi na unavutia kila mtu. Mwanamke yoyote yule unamvutia. Lakini tabia zako ndo shughuli.
Yaani bado mle mle, yaani unazunguka mle mle, ufumbui fumbo. Unaambii maana ya haya maneno ambayo unaongea. Kwani tatizo ni nini? Wewe jana usiniambie unataka ubaba. Ubaba si nilinunua. Si umeukandamiza hapo pilau la kutosha, mimi mwenyewe nimelitandika. Shida nini tena? Kitu gani unataka? Unataka tambi tena leo? Basi sawa, mimi nishakwambia kabisa kwamba kila kitu ambacho unataka mimi nitakutimizia. Mke wangu, usijali baby, unataka tambi kiasi gani? Kilo ngapi baby? Funguka hani.
Muonekano wako hauendani na tabia zako hata kidogo.
Mama Chumachuki. Sasa unajua mimi mwenyewe najua kuongea. Mimi mwenyewe najua kubata. Najua kufumba kabisa. Kwa sababu mimi yaani mimi nikiongea unajua ndaweza kaongea mpaka Chumachuki atatoka ndani kule atalia. Sasa tafadhali nifungukie tu. Wewe nieleze tu mimi nielewe. Sawa, tusifumbane fumbane. Yaani tusifichane fichane chochote.
Yaani muonekano wako unavyoonekana kama mtu kweli vile, kumbe ni kitako cha baskeli. Una lolote, una chochote.
Mimi nani? Mimi kitako cha baskeli? Ish. Ya, I say, kwa hiyo mimi nakaliwa, si ndio maana? Yaani nakaliwa yani. Unanidharau. Unaletea utumbo. Bana, mimi mwenyewe najua utumbo, unajua mke wangu. Najua utumbo. Mimi nitaongea kweli, nitaongea kweli kweli mpaka Chumachuka talia ndani kule. Tafadhali nifungulie maongezi. Usinifumbie fumbie.
Sikia. Nawashukuru sana kina Nyambonde kwa kunifungua masikio ambayo walikuwa washafungwa.
Kina nani?
Nawashukuru sana. Kama si wao nisingejua lolote wala chochote. Nashukuru kwa kukujua rangi yako pia.
Nyambonde. Nyambonde, Nyambonde, Nyambonde. Yaani ina maana kuna nani Nyambonde? Nyambonde.
Unaenda wapi?
Mimi nipo hapa hapa. Nipo hapa hapa mke wangu. Ndenge nini mama? Ndenge nini? Nipo hapa hapa.
Mbona unaondoka sasa? Njoo basi tuongee na maongezi na wewe.
Eh?
Mbona unaondoka sasa?
Si nipo hapo hapa. Oh, sijali, nipo tu. Nipo.
Njoo bwana kwanza.
Oh, Nyambonde. Yaani wewe ni kama puto. Yaani liputo lile puto ambayo nikikupiga pini tu Yaani unasinyaa hivi. Unafuampa. Mama nitakupiga pini.
Mwakilosa hiyo.
Nitakutoboa.
Hivi wewe Mwakilosa una akili kweli wewe?
Nini?
Yaani unakuja sehemu ya mtu upige hata hodi, unamvuruga.
Haina haja ya hodi. Ujio wangu tu ni hodi tosha.
Ah.
Haina haja ya salamu kwa sababu ujio wangu ni salamu tu tosha.
Tunashtuana bwana.
Wewe ukitaka shtuka, ukitaka kufa, nataka kujua kwamba mke wangu mmemfanya nini. Ndio peke yake hicho. Sijaja kwa salamu, sijaja kwa nini. Niambie, mke wangu mmemfanya nini?
Wewe hivi una akili kweli wewe?
Unasemaje wewe?
Unasemaje wewe mkeo umemfanya nini mimi? Sasa mimi nahusiana vipi na mke wako?
Eh? Usiniambie unahusiana vipi na mke wangu. Hujui unahusiana vipi na mke wangu? Hujui umemfanya nini? Nataka kujua umemfanya nini mke wangu peke yake. Umenisikia?
Wewe fuse moja imeruka.
Fuse moja imeruka.
Fuse moja imeruka?
Sawa, imeruka ndio.
Aha. Sasa wewe sasa haya ongea shida yako.
Nisikilize Nyambonde, nisikilize Nyambonde. Wewe inabidi sasa ufuatane na mimi kwenda kuuzima moto ambao ulioko kule nyumbani peke yake. Eh bwana Nyambonde, nisikilize. Mke wangu mimi akiondoka, akiniacha mimi. Sawa? We bwana wewe. Yaani nakugawanisha mara mbili ubwa, situmii kisu wala situmii panga wala shoka na wembe, afu wembe butu. Mama yangu nakugawanisha mara mbili.
Hivi wewe Mwakilosa una akili kweli? Hivi sasa kiwembe kinaweza kuchana mfupa? Kinaweza kuchana mfupa.
Ndio utajua kama kiwembe kinajua kuchana mfupa au kinachana nini. Na utajua natumia kiwembe gani.
Yaani wewe nakuona kabisa hizo bangi unazovuta uache Mwakilosa. Saa nyingine akili zikiwa zinakudatisha, huwa unatafuta sehemu ya kwenda. Hapo umedunda.
Eti Sawa, tutaona nani atadunda kati ya mimi na wewe, nani atageuka kwa mpira atadunda.
Eh. Yaani Mwakilosa sikia. Unajua
Hiyo haina kusikia, nishamaliza hilo.
huyu Mwakilosa kawa chizi eh? Yaani mpaka gogo limerudi sasa.
Unaleta ujinga, Nyambonde. Nyambonde mimi mama yangu mimi nakuua. Nyambonde na kunyonya damu mama yangu mimi nakupiga kisu Nyambonde hapa hapa nyumbani kwangu nakuua. Mama unasikia? Unaleta ujinga, unaleta ujinga, nimekiwasha huko. Yaani nimekiwasha kweli kweli ili ajue kabisa kwamba mimi tena yani siingiliwi mimi. Siingiliwi kwenye madaraka yangu, siingiliwi kwenye njia yangu. Nimekiwasha moto moto kweli kweli yani. Mate. Unaleta ujinga mimi. Mama Nyambonde mimi nimemwambia hivi. Mama yangu namkata katikati. Namkata katikati. Alafu namnyonya damu. Situmii mrija, situmii nini. Na hivi na mimi kama yani kama vile nakunywa soda tu. Yule yani namnyonya. Mama hapa pata chimbika. Namuua kesi nainunua mimi. Mimi hapa. Ili ajue kama mimi mtumbadi. Alafu nimeshakwambia hivi, nakwambia sio kwamba nimeshakwambia, alafu mimi nakwambia. Sitaki usikie neno lolote kutoka kwa Nyambonde. Sitaki kabisa usikie neno lolote kutoka Nyambonde. Sawa? Kwa sababu yule ni mnafiki. Anataka tuvunje ndoa. Sasa mama, ishi kwa amani. Ishi kwa amani kabisa. Sitaki uletee neno lolote kutoka Nyambonde. Sawa? Sitaki kabisa.
Umemaliza?
Eh?
Umemaliza?
Bado na bado dukuduku nalo. Sijaua mtu. Ndio tamaliza. Unatia ujinga mimi. Wewe mke wangu Nyambonde. Hey, I say. Hizi ni hasira za kwenye picha, za kwenye movie. Ndio zinakuaga hivi. Nazifuta tena. Unatia ujinga mimi wewe Nyambonde. Unaongea na mke wangu mimi Nyambonde, eh?
Ipo hivi.
Ipoje?
Ipo hivi.
Eh.
Mimi naona kina Nyambonde sio watu wabaya. Sio watu wabaya hata kidogo, ila wewe ndio mbaya.
Nani?
Tena nashukuru sana na naendelea kuwashukuru kwa kunipa taarifa muda husika. Wasingenipatia taarifa au sijui mimi ningekuwaje. Nishajua rangi yako wewe mtu wa design gani au una rangi gani. Kama makucha yako ulikuwa unaficha, umeshayatoa nimeyaona. Kwa kabla makucha haya hayajanizuru, ni vema sana nifanye mwendo ili mambo mengine asitokee hivyo basi. Naomba niandikie talaka yangu kesho asubuhi, sipo tena, gari la ufajiri hata kuku ajanya naondoka.
Ah, we. Hapo sasa ndio umeenda pabaya. Yaani hapo, yani umeenda pabaya kabisa. Yaani
Nakwambiaje?
Tulia basi kwanza mke wangu. Unajua haya mambo ya hivyo yanataka kwanza busara na akili nyingi, sawa? Wewe tulia kwanza. Kwani nimekosea wapi? Eh? Nimekosea wapi mke wangu?
Mi naomba talaka yangu kesho asubuhi kabla kuku ajanya niondoke, siwezi kuishi na wewe tena.
Eh?
Tena naomba niandikie.
Huyu Nyambonde mimi anatakia nini Nyambonde?
Nyambote anataka nini? Unajua kuna vitu vingine yani. Kuna mtu anatafuta kifo hivi hivi yani. Yaani kuna mtu anatafuta.
Kisu cha nini? Kisu cha nini?
Cha kuchinjia kuku, subiri.
Wewe, njoo hapa. Usinione mfupi ukanizalau. Nina akili ndefu kuliko uliokuwa mrefu na upumbavu wako.
Nani nini?
Umenisikia? Nilichokwambia ukifanya. Sihitaji tena makelele na eti nirudie tena swala la talaka. Na ule wako usifanye. Utanijua mie nani. Au ni tishi tishi au ni baba ishi.
Tantoboa.
Mshenzi wa tabia wewe.
Tantoboa mke wangu. Ah wewe. Ah wewe. Nyambote. Ah Nyambote. Nyambote. Ah wewe chumba kinakuhusu hapo. Wewe mke kwa kautaka Nyambote. Mama nguna lisi nyumba hii Nyambote. Na sinki ndani.
Mwakirosa amenizingua kweli. Yaani Mwakirosa.
Wewe vipi mwenzangu?
Yaani Mwakirosa alichonifanyia leo, yaani nataka nikaliwashe moto huko. Mwakirosa akuja kwangu hata hodi apigi.
Sasa unaendaje kwa moto? Una mpango wa kupika nini labda?
Amekuja kuniwashia moto nyumbani kwangu, nataka nikamwashie kwake kule.
Sikuelewi. Haya niambie, amekuja na jipya lipi?
Yaani kwa kweli mimi simuelewi kabisa, hata salamu hajanipa. Alichokuja tena ananiambia mimi natembea na mke wake, eti sijui kuna jambo tumefanya mimi na mke wake.
Stop hapo hapo. Amesema umetembea na mke wake.
Sio kutembea hivyo unavyomaanisha. Yaani kwamba ananiambia mimi kuna jambo mke eti nalijua mimi.
Na mimi nataka kulijua hilo jambo gani?
Sasa nataka nikawashe moto sasa. Ngoja ni.
Ah, wewe! Usitake unataka kuruka mada. Naomba uniambie, wewe na mke wa Kilosa kuna jambo gani linaloendelea mpaka atoke huko mguu mosi mguu pili mpaka hapa?
Sasa yaani mimi nilichogundua Mwakirosa ameanza kuvuta bangi. Kwa sababu gani? Ananiambiaje ananikata mimi eti atanigawanisha hapa kuanzia kwenye mfupa. Enda kiwembe butu. Mimi kiwembe kinaweza kukata mfupa wangu mimi.
Yaani kiwewe.
Yaani kwa kweli ameniuzi, amenikera sana kwa kweli. Mimi nataka nikamwashie moto.
Ah!
Huyu Mwakirosa huyu hujua amedata sasa hivi.
Sikia, sikia. Ndio nishaelewa sasa.
Kwa kumbe kuna jambo unalijua.
Ndio. Yaani sasa hapa uliponipa hii picha.
Sasa wewe na wewe
Yaani ndio nimeelewa sasa. Unajua Mwakirosa chizi yule.
kumbe nao umemgundua. Yule ni chizi. Nataka nikamuonyeshe uchizi wake huko huko kwake.
Sasa kabla kwenda kumuonyesha, unajua jambo gani analozungusha zungusha maneno huko mtaani?
Wewe mimi sitaki kujua ana jambo gani.
Mama we, yani ukijua.
Kwa anazidi kunichapia huko.
Subiri, subiri.
Anazidi kunichapia. Kwa kweli nitamuonyesha mimi kiwembe butu akiwezi kukata mfupa wangu. Anasemaje?
We kibenteni.
Sasa mbona na sikuelewi kibenteni ndio nini sasa?
We kibenteni, si nimekuuliza, we kibenteni.
Sasa kibenteni kwa nani?
Basi iko hivyo mtaani huko watu wanajua wewe ni kibenteni.
Kwa nani? Kwa nani anani? Huyu Mwakirosa huyu anatafuta huyu.
Tu subiri, subiri, sijamaliza kutoa umbea wangu. Bwana wewe, mimi mkeo nakatangaziwa kwa mtaani, mimi nakulisha, nakuvisha, na kufanyia huduma zote ambazo wewe mwanaume ulistahili kunifanyia mimi mwanamke.
Sasa wewe huduma si unanifanya kwani kweli si unanilisha kweli? Si unapika chakula wewe?
Sasa kwa hiyo unaona hiyo sifa nzuri?
Si unanifuriaga wewe?
Mama we.
Huyu Mwakirosa huyu amedata huyu. Kwani si ameongea uongo? Si unanipikia?
Kwa hiyo kweli kibenteni, si ndio?
Sasa kibenteni ndio nini? Yaani sijakuelewa na wewe usinivuruge.
Yaani kibenteni yule mwanaume anayelelewa na mwanamke. Kwa hiyo mimi nakulea wewe, si ndio?
Ha! Yaani kwa kweli huyu Mwakirosa amefikia hatua, yaani kwa hiyo mimi kwamba mimi nalala nyumbani wewe unaenda kutafuta chakula.
Ndio maana yake. Hiyo ndio maana yake.
Wewe.
Yaani kwa sababu mume wangu umepitia shida ndogo hapa kati, mimi nikawa nachukua simu nampigia kakaangu, anatutumia vile vijisenti senti vile tunapika, tunakula hivi. Kwa hiyo kwanza hata hivyo mume wangu wanaongea ukweli bwana. Maana kipindi kile ulikuwa modo. Hebu sasa hivi angalia. Mpaka kitambi kimeota.
Sasa mke wangu sikula dahaka. Kwa hiyo kumbe afu na wewe nimegundua. Kwa hiyo kumbe kwa sababu kaka yako alikutumia kaera, unaona kabisa wewe uniseme, si ndio?
Kwa nini nimesema mimi mtaani? Mwakirosa ndo anazungusha hayo maneno mtaani. Mimi nimesikia mtaani.
Wewe mwenyewe umesupport hapo, umeniambia kabisa kwa sababu kaka yako alikutumia kaera tukara. Haya, alijuaje huko?
Wewe sio unaniuliza mimi najua.
Alijuaje? Lazima nikuulize kwa sababu wewe ndio umeleta hili jambo la kusema kare kaera kalikotumwa tunakula wote, si ndio?
Ah. Kwani uongo? Yaani twende mbele turudi nyuma, uongo? Si kweli mimi natumia hela kakaangu anakula?
Ah. Sasa si tumekula kaera ka shemeji, si tumekula katutumia.
Kaela kashemeji ndio. Kwani mimi nimesemaje? Ni kweli?
Kwa hiyo kumbe unanitangazia kwamba kaera ka shemeji mimi ndio kanandrisha humu, si ndio?
Wewe nimetangaza muda gani mimi?
Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Unajua wewe saa nyingine nao unarukwa na akili. Unaweza ukaa kama Mwakirosa, eh? Si ndio?
Kwa nifananishe mimi na ule chizi.
Yaani naona kabisa kama mnataka kufanana kwa sababu alichokuja hapa ameweka chuki.
Hebu sikia nikwambie. Hebu acha hiyo panic. Umenielewa? Mwakirosa kasambaza umbea wake fresh, mwacha sambaze. Wewe hebu tulia, twende ndani mume wangu. Ukapumzike.
Ili uendelee kusema kwamba mimi narara ndani, si ndio?
Sasa unataka kwenda
Wewe ni ache bwana. Alafu unajua wewe sasa sikiliza.
hebu sikiliza basi, sikiliza mume wangu, sikiliza. Twende ndani nikakufanyie massage, eh?
Kweli?
Nikakufanyie massage.
Unajua saa nyingine kabebe unaniwezaga tu hapo, yani hebu ni chumba. Ah, wewe umekosea. Hebu linasikika. Nataka wasikie wale waambie walisikie. Hebu rudia.
Uambie wasikie.
Wasikie ukinichumu. Jamani nachumiwa. Mwa. Ah, wewe kwa kweli umeripati. Yaani hapo unalimaliza. Unajua kaka wa tumbo kanakuja kwa sababu unanirudisha dagaa sana.
We.
Ila juzi kwa sababu tumekula kasamaki umeniachaga kichwa kale. Ka kichwa ka samaki katamu.
Bwana mtu acheni na
Sasa sikiliza, kwa sababu nimependa kale ka ubongo ka samaki. Nasema nitakuwa na tabia kama ya samaki. Ila Mwakirosa anakuwa haki, nakwambia Mwakirosa atanikoma. Mwakirosa.
sawa, kwani nimesemaje? Twende basi ndani.
Basi nikubebe au unanibeba?
Mimi nakubeba. Twende.
Basi wewe kubeba.
Basi sawa, au wake hao ambao unaosema so wake zangu, so wake zangu, wale ndugu zangu wa kike. Pale alikuja shangazi, alikuja binamu, dada yangu na dada yake na dada. Sawa, wote ndio walikuwa hapa.
Kwa wote hao wamefika 20.
Wote.
Mimi sikutaki. Wewe mwanamume gani ambao unashindwa kwenda hata misibani? Kwa nini uende misibani? Hivi unategemea, unajua kesho yako wewe? Unajua kesho yako itafuata nini? Wewe unakataa kuwazika wenzio, unajua wewe atakuzika nani? Atakuzika nani? Wewe mpumbavu, mimi siwezi kukaa na wenzio hapa mtaani kote misibani wanakwenda. Wewe tu unakanda, unajisahau kabisa na dunia.
Bwana wewe.
Hujui kama hapa tumekuja kupita.
Ha, mimi si msibani, misiba yote mimi nahudhuria. Ni msiba wa juzi tu kafa shoga. Mimi ndo sikuenda kwa sababu kafa shoga. Hata hivyo nilikuwa naumwa tu ndani humu. Alafu mimi ndo sija jamani.
Kama shoga ndio usiende kuzika. Unahukumu wewe Mungu. Yule ni mtu kama wewe au kama sisi. Wewe inatakiwa uende kuzika, utimize wajibu wako na sio useme yule shoga, sijui ndio maana sijaenda kuzika. Maana shoga yeye inakuhusu nini kama yeye shoga? Wewe binafsi, tena wewe muuaji, tena mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe. Bora akina Nyambonde walivyonipa taarifa zako na mimi nikaishi kwa amani. Siwezi kukaa na wewe.
Basi niache chuma nchuki.
We. Usinichezee, usinivuruge. Mimi nikuachia mtoto wangu wewe. Wewe umnywe supu umpike mchuzi. Wewe umpige uniulie nikute mzoga. Una akili kweli? Eti chuma chuki, unajua kazi yake shughuli yako mtoto. Samahani, sikutaki. Tena na hiyo hela yako 6,000 ulotoa mali itarudi. Ulompiga teke, ulompiga ngumi, ulomuumiza mkono, ulomuumiza mguu, ulomteua pua, wewe mwanamume wewe usokuwa na akili. Afu unanilazimu na mimi nataka nirudishe kwetu kilema. Samahani, talaka itanifuata nyuma, ina ulazima sana. Ninapoinua mguu wangu hapo usinifuate, na ukithubutu kunifuata, mtoto kufanya wewe utajua.
Nyambonde. Usilie kwanza kidi, usilie. Usilie, ukilia utapoteza siku. Nyambonde. Nyambonde. Mamba yako. Maji pipa, afu na unga robo. Utausonga ugali na ukaze. Sio hapa hapa, unataka kwenda wapi?
Sasa
Unataka kwenda wapi wewe Nyambonde?
Mwakirosa.
Nyambonde unataka kwenda wapi?
Mwakirosa, watu unapeka wapi?
Kaa kimya, kaa kimya. Mwanajeshi nipo kazini.
Mbona tunaharibiana Mwakirosa?
We, nipo kazini. Sicheki na kima, sicheki na kima. Nasema sicheki na kima shambani, umenisikia?
Sasa ndio nini?
Tuondoke hivi.
Mimi huko siendi Mwakirosa, huko siendi.
Nyampote.
Unitoi hapa kwangu.
Nyampote. We kama puto tu, umenisikia wewe? Na mimi kama puto mimi na pini hapa na kupia pini moja. Unaulia
Mwakirosa, unajua hizo banki zako hizo utanipa kesi.
Nini?
Utanipa kesi Mwakirosa.
Nakupa kesi gani? Tena nimekuvutia hizi zote kwa ajili yako, zote hizi.
Mwakirosa, unajua nitakuua.
Umwe nani? We marehemu uniue mimi. Wewe ushakufa, wewe ushakufa. Mamangu wewe ushakufa, alafu unaniuaje?
Mwakirosa, unajua umevurugwa kwa kweli, umevurugwa unajua wewe.
Vibaya sana. Tena nimevurugwa kweli kweli yani. Nimevurugwa kweli kweli.
Sasa umekuja kumfanyeje hapa? Umekuja kufanyeje kwangu?
Nyambonde. Nyambonde. Umewezaje kumwambia mke wangu kwamba mimi nimekaa na wanawake 20, afu nimewaoa wote, afu nimewaacha hata?
Japo unajua unatafuta kesi. Mke wangu.
Tulia.
Ngoja kwanza nitafute msaada. Mke wangu.
Ita wote, ita familia nzima.
Afu leo sisikii cha jini, sisikii cha jabali.
Huyu mke wangu naye anachelewa wapi mke wangu?
Mama wewe Nyambonde wa kumwambia mke wangu mimi siendi msibani. Kumwambia mimi siendi msibani.
Mwakilosa wewe, Mwakilosa wewe kwani wewe umechanganyikiwa?
Sio umeshanichanganya. Wewe huwezi kumwambia mke wangu mimi siendi msibani. Msiba wa juzi wa shoga ndio sikwenda mimi. Mbona na wewe kwenda? Kwani hukujisema na wewe? Kwani unanisema mimi?
Mwakilosa hivi wewe una mimi mkeo, mimi na mkeo tuna mazoea gani mimi?
Twende geto. Mamangu, yaani wewe unaishi geto. Mamangu, sema ondoka mke wangu. Sema ondoka mke wangu. Nakuvalisha dela mamangu, afu wewe nakunyoa ndevu zote hizi na kupaka lip shine. Twende geto.
Huyu mke wangu naye anachelewa, wewe subiri nitafute msaada. Mke wangu wewe hapa unitoi, hapa sitoki.
Hamna msaada.
Yaani mimi nakwambia Mwakilosa hapa sitoki.
Utoke. Nyambonde utoke.
Alafu unajua unanitafuta kesi Mwakilosa nitakuwa.
Nyambonde utoke.
Utakuwa usinikabe.
Nyambonde utoke.
Mimi mwenyewe najua kukaba.
Nyambonde utoke.
Mwakilosa.
Unajua kwa Nyambonde unaikaba sana.
Mwakilosa. Ah, na mimi si ndio unataka?
Nyambonde unaikaba sana. Nyambonde unaikaba sana.
Mwakilosa nitakuwa Mwakilosa.
Nyambonde Nyambonde unaikaba sana.
Na mimi nitakuwa Mwakilosa.
Nyambonde unaikaba sana.
Mwakilosa nitakuwa.
Ah, unaniua. Nyambonde.
Mke wangu njoo ulete msaada.
Nyambonde utaniua kwako hapa.
Nakwambia Mwakilosa tunakuwa wawili hapa nakusa.
Ah, wewe ni uia hapa kwako, afu ninaenda kukuia nyumbani.
Ah, sawa.
Poa.
Sawa.
Fresh.
Mwakilosa unanikaba Mwakilosa.
Hivi sana.
Mwakilosa unanikaba.
Tulia na mimi wewe ni uia hapa hapa. Afu mimi nakwenda kukuia nyumbani. Kimya kimya.
Sawa.
Nyambonde, Nyambonde unasababisha damu. Nyambonde, Nyambonde, Nyambonde sihemi, Nyambonde.
Mwakilosa.
Nyambonde sihemi. Nyambonde, Nyambonde.
Mwakilosa.
Nyambonde. Nyambonde nakufa.
Mwakilosa mzuie.
Vipi lakini?
Mzuie kwanza.
Hapa kwenu mko salama nyote?
Mwakilosa jasho.
Eh? Jasho? Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi nyumbani? Asubuhi?
Mimi kwetu hapa.
Ah, kwenu. Ah, ndio ulikuwa umeamka sasa hivi?
Mwakilosa.
Eh.
Kama na wana wawili.
Mke wako amesema anaenda wapi?
Sikumbuki.
Haukumbuki?
Kwani hapa kwangu.
Wapi hapa?
Eh.
Eh, ni kwako, simekuja kuamsha sasa.
Mwakilosa kwani una mikono ya chuma?
Nani?
Wewe.
Mimi.
Umenikaba sana kama nimekabwa na chuma.
Nashangaa na mimi zimepata nguvu za namna gani? Nyambonde. Kwani wewe ulikuwa umenikabaje hivi?
Mwakilosa unarudia Mwakilosa utaniua kabisa sasa Mwakilosa.
Eh, kwa sababu umeniwekea hasira kali. Wewe huwezi kunikaba vile Nyambonde.
Ujue nguvu zipo bado. Mwakilosa ujue.
Nyambonde wewe unikaba kama vile unamkaba mwizi.
Mwakilosa bado nina nguvu.
Hebu tulia basi. Kwa tunauania nini hapa Nyambonde? Kuna shida gani? Hebu tulia. Tulia.
Mwakilosa nionyeshe shingo. Hebu niinue kwanza hivi.
Niache kwanza nikohoe, niache nikohoe. Nyambonde, kwani tunauania nini? Tunapigana nini mimi na wewe ndugu? Kuna shida gani ndugu yangu? Wewe nikaba unatumia nguvu kubwa. Ndugu yangu, mama swala ya kueleweshana. Nguvu kubwa za nini hizo Nyambonde? Mwili wako mkubwa huo, wa kwangu hapa unafanya nini huo?
Kwani
Nyambonde, Nyambonde, Nyambonde. Kwa nini tunataka kuuana?
hivi
Kwa nini utumii busara Nyambonde? Nyambonde, kwa nini huna huruma ya kija jamani?
Mwakilosa, kwani wewe si ndio unakuja kunivuruga kwangu?
Sasa kwa nini wewe hapa kwako? Kwa nini sasa unatumia nguvu unataka kupata kesi kwako? Kwa nini usiende kuniwia nyumbani?
Sasa ngoja kwanza.
Wataka uniwie kwako hapa nyumba ya wewe Nyambonde.
Hivi nikuulize Mwakilosa.
Tumia busara.
Hivi kwani wewe kilichokuleta huku kwangu nini?
Eh?
Eh.
Sawa. Ni hasira ya mkizi tu. Sasa nisikilize Nyambonde. Rekebisha tabia tu. Sawa.
Mwakilosa kama damu inanitoka eh?
Mimi naenda kukusemea nyumbani sawa? Mimi siji kukusemea tena kwako. Naenda kukusemea nyumbani. Kama hasira zangu nazifanya nyumbani.
Sasa unanisemea nimefanyaje?
Huwezi kumwambia mke wangu hivyo, lakini wewe umeenda kumwambia mke wangu kwamba mimi nimeacha wake 20, sijui nimewakaa na wake 20 Nyambonde. Mimi nikasema ndugu yangu mimi hawezi kusema hivyo. Wewe umeenda kusema kwamba eti oh mimi siendi msibani.
Mwakilosa mimi hayo maneno nimeyatoa wapi mimi? Saa ngapi?
Usisemee sasa hapa, nitumie message nipate hasira nyumbani, kwa sababu sema hapa ndaweza nikapata tena hasira tukashikana tena tukauana, sawa?
Kwa hiyo Mwakilosa kumbe ndio chanzo cha kuja kunikaba kwangu.
Eh?
Eh. Yaani hii ndio sababu.
Subiri kwanza niende kwanza nyumbani kwanza nikatulie Nyambonde, nikameze maji.
Hivi wewe Mwakilosa una akili kweli? Hizo bangi unazovutaga uziache.
Ila nitakaporudi mara ya pili Nyambonde, Nyambonde nitarudi mara ya pili, rekebisha tabia.
Yaani kumbe ndio sababu ya siku ile mikogo kukata.
Wewe unafikiri ni sawa hii? Wewe unafikiri mimi naweza nikafumbia macho hii? Mamangu mimi siwezi nikafumbia macho, siwezi nikalichukulia poa poa. Siwezi nikalichukulia barida. Mamangu mimi sichukulii barida hili swala. Eh? Wewe unafikiri aniingie maungoni afu mimi nimwache? Nyambonde mimi aniingie maungoni nimwache? Nyambonde ananiambia anatembeza umbea. Nyambonde anatembeza umbea. Nyambonde anamwambia mke wangu ati mimi nimekaa na wanawake 20, eti kila nikiona acha, kila nikiona acha. Anamwambia mke wangu hivyo, wandoa. Anamwambia mke wangu wa ndoa ujue. Anamwambia mke wangu wa ndoa. Anakuja kumwambia mke wangu eti mimi sijaenda msibani. Misiba gani ambayo inatokea hapa kijijini kwetu?
Mimi siendi. Misiba yote ambayo mimi inatokea mimi naenda, afu mimi ndo mchimba kaburi. Mimi ndo mbeba maiti mwanzo mwenga. Kwenye matanga mimi nakaa mwanzo mwisho. Hiyo msiba wa juzi tu ambaye kafa shoga. Ndio tukwenda tena tujadiliana mimi na yeye kwamba baada ya kuwa kafa shoga tusiende. Tukasema sawa sawa, angalia leo ananitupia mzigo mimi kusema kwamba eti mimi ndo sijaenda msibani. Hivi Nyambonde ananichukuliaje mimi? Ananichukulia mimi poa poa. Yaani ananichukulia mimi kama ndemwa, anachukulia mimi kama bozongo, si ndio?
Hivi kaka, busara iko wapi?
Ah, yaani hamna busara, hamna busara kabisa, hamna busara. Yaani nishapoteza busara kweli kweli yani. Sawa. Nishapoteza busara, mimi sina busara hata kidogo.
Yaani sijui ni mlaumu baba kuniambia nijifunze kwa kaka yangu. Yaani hapa tajifunza nini kwa huu upumbavu?
Kwa hiyo unanimaanisha ni upumbavu, si ndio? Mimi kudai haki yangu, kusimama kwenye mstari wangu, kusimama kama mwanaume ni upumbavu. Kwa hiyo nichukulia poa poa, si ndio hivyo? Nipotezee hilo swala, nionekane boya mimi, nionekane bogas. Eh? Yaani nionekane ndemwa, naweka vidole kwenye macho, nikae toboa. Eh?
Kama vile ulikurupuka kuoa. Ulikurupuka. Hivi unawajua vizuri wanawake?
Wewe unawajua vizuri kuliko mimi. Unawajua vizuri kuliko mimi. Mimi naona nani mkubwa? Nani kaanza kuwaona hao wanawake? Mimi si ndo nimeanza kuwaona.
Huo sasa, huo ukubwa huo unaanza kunitia mashaka. Amini hivyo. Hivi kaka, nikuulize swali. Wewe nani aliyekwambia kama Nyambonde alisema hivi?
Eh?
Nani alikwambia?
Mke wangu mwenyewe kwa mdomo wake anashuhudia kabisa, mimi nashuhudia kwa macho mawili na masikio anaongea.
Alikuletea mashahidi wangapi waliosikia akisema Nyambonde?
Ah, hii haina ushahidi. Hiyo haina ushahidi.
Unaamini vipi sasa?
Naamini kwa sababu kaongea mke wangu tena kaongea kwa kusisitiza na mpaka kaondoka kwa sababu ya Nyambonde.
Vipi kama mkeo atakuwa alikuwa na safari zake nyingine akaamua kukuongopea hivi? Hizo ni sababu.
Bwana usiniambie mimi hizo, usiniambie mimi hizo kabisa.
Utagombana na watu wangapi kwa sababu ya mkeo?
Sijawahi kugombana naye, sijawahi kugombana na mtu yoyote.
Hapo ndo umeanza. Mwisho wa siku utakuta kijiji kizima huelewani na mtu kisa mwanamke. Kaka, nikwambie kitu. Kwanza namba moja, kosa uliolifanya, ulimuoa mke wa mtu.
Nini? Mke wa mtu yule? Yule nimemtoa kwao. Nimemtoa kwao. Mke wa mtu?
Hivi mama gani atakayekupa mwali kwa 6,000?
Wewe naye wewe. Sasa sio hela. Sio hela. Hata kama mamangu ningeoka buku, ni mke nimeoa. Wewe.
Nikuulize swali.
Nini?
Ulimkuta ana mtoto hana?
Mmoja.
Aliyemzalisha yule mtoto ni wewe?
Bwana wewe.
Yule wa kwanza ndo mmewe. Yaani ukiona umemuoa mtu mwenye mtoto, umemuoa mke ana mtoto, ujue umemuoa mke wa mtu. Hivyo hata linalotokea usimind. Anavyojisikia kurudi alikotoka narudi tu. Hivi unaweza kuyachemsha maji yakaendelea kuwa ya moto? Yakitulia tu anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sijui unanielewa hapo?
Wewe jilambe, tumia haina kuelewa. Sawa sawa.
Hivyo sasa wewe unapoongea maneno mengi na kutaka kugombana na watu, angalia vizuri. Labda yule bwana wake wa zamani awe hamtaki, hataki kabisa, lakini akimtaka wakati wote anamchukua kwa sababu ni mke wake.
Kwa hiyo unanimaanishia mimi mke wangu mimi wa ndoa kaenda kwa mzazi mwenzake, si ndio?
Yaani wewe ulifunga ndoa na mke mwenye ndoa. Hivyo sasa usipaniki. Kitu unachotakiwa kukifanya wewe, ungepeleleza, si ukurupuke na kwenda kumkaba mtu, angekuwa.
Bwana usinisema nani uwe? Mimi ni mtu mbadi. Kwanza umeshasababisha matatizo. Umeshasababisha matatizo kabisa. Utasababisha mimi nianze kutembea kumtafuta mke wangu popote nitakamkuta. Mimi nianzishe vita mama yangu. Bwana mimi ni kichwa maji. Kichwa maji kweli kweli, yani mimi nikivurugwa navurugwa kweli kweli.
Sikiliza sasa nikwambie, kichwa dimbwi.
Ni
Kichwa dimbwi, sikiliza nikwambie.
Umesemaje?
Nimerudia ulichokisema.
Kichwa dimbwi mimi?
Nimerudia ulichokisema. Punguza maji, siku hizi kuna ukame. Na ukame wenyewe najua huna hata shilingi 10 mfukoni. Alafu nenda kaanzishe vurugu, uone utaishia wapi. Tafadhali. Wanawake wapo hivi. Na wanawake ambao hawajaolewa. Yule ni mke wa mtu, karudi alikotoka bwana, achana naye. Karudi kwa mmewe. Umeelewa? We tafuta mke atakaye kufaa, mke wako, sio mke wa mtu. We tatizo ulitafuta kitu chepesi.
Wanaume wengi akishaona yule fulani alimuweza, unaona na wewe unamuweza, mwisho wa siku ndo unaishia kulia.
Dogo, nenda kaendelee na kazi yako ni ndani kule.
Nikwambie kitu kaka, muda mwingine unaweza kuhisi ule ubavu wako wa kushoto ulipikiwa supu.
Nini?
Yani waliupika supu, sio kwamba yani ule ni ubavu wako. Yani ule ubavu wako sijui waliupikia supu. Kama kweli una haja ya kutafuta ubavu wako wa kushoto ulipo, sio ule ulikuwa ubavu wa yule aliyempa mimba mara ya kwanza. Acha kuumiza kichwa na kugombana na watu. Tafuta mwanamke ambaye hana mtoto. Acha kusumbuana na watu kisa mwanamke amekukimbia. Mwanamke ndo ana tabia zake mbovu.
Kaendelee na kazi, kaendelee na kazi.
Unahisi kukuelekeza sio kazi? Kuhusu ustaarabu, ni mstaarabu sana. Tena sana. Na isitoshe ni mwanamke mrembo. Umri wake kiukweli anastahili kuolewa. Afa najua ni nini maana ya maisha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lea.
Anaitwa Lea. Anatokea wapi?
Mapenzi alikozaliwa.
Unamaanisha anatoka Tanga, si ndio?
Tanga Mombo. Kuna sehemu inaitwa Goa. Mimi naishia hapa. Inabidi niende nikaangalie namna gani ya kupambana na hali yangu. Usinifosi. Siwezi kuingia ndani. Lea, karibu hapa ndo nyumbani.
Asante.
Sasa kwa nini tuishie hapa ikiwa kabisa kwamba mgeni tumemtoa stendi, inabidi tuingie naye ndani, na wewe uingie ndani unywe maji. Tulie kidogo.
Mgeni tumempokea wote, lakini sio wa sisi wote. Huyu ni mgeni wako. Unanielewa brother? Mgeni wako huyu. Na kuhusu kunywa maji, nitakunywa maji, nitakunywa chai, nitakunywa hadi uji, usijali, lakini sio leo. Kwa sababu nilikwambia nilikuwa na mambo mengi, ila kwa sababu hili lilikuwa ni muhimu, nikaona nilipambanie kwanza. Kwa sababu nimeshalikamilisha, acha niende kwanza nikapambane na hali yangu huko. Nikishamaliza majukumu yangu nitarudi. Lea,
Abe.
nakuaminia sana na usiniangushe.
Usijali.
Na pia namwamini kaka yako Hamisi. Kwa hiyo ukiniangusha mimi, utakuwa umetuangusha wote. Unalijua hilo?
Usiwazi.
Eti.
Poa. Ila baadaye usisahau kuja bwana.
Baadaye kama nikirudi mapema,
Baadaye. Kwa sababu unaishi na wewe vizuri. Unajua juzi hatukumalizia nani? Kile kiporo cha
usijali kuhusu ile issue ya juzi. Kazi ile itaisha tu, usiwaze. Basi poa, nakuaminia.
Haya, bye.
Nyambonde! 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 Hey. We.
We.
Nyambonde tulia, tulia, tulia.
Ngoja kwanza.
Nyambonde tulia.
Wewe kuwani umeitwa umekuja kufanyaje huku uani kwangu?
Ah, kumbe ulikuwa unanisikia eh? Ulikuwa unanisikia afu unakaa kimya Nyambonde. Mimi natoa sauti zote kama mitatu afu unakaa kimya. Nirudisha sauti zangu mimi.
Sikiliza, usinikatishe tamaa.
Rudisha sauti zangu.
Niko kwenye gym unajua.
Unapiga gym?
Hey.
We.
Hai, aliyekuelekeza uzunguruke huku nani?
Mimi mwenyewe nishajielekeza. Sisi je, nikukosa kule babani uko uani huko umekaa kama ndoo zilivyo uani hapa ne?
Unajua nimetoka mimi kupiga gym.
Eh?
Eh.
Limefanya kosa gani?
Yaani si unajua tena wanatukaba mkamtani huku wanatukabaga.
Sasa kama unaukaba sasa hasira zote ndio zisho kwenye kwa gym.
Sasa si ndio najifunza nikupiga roba.
Wewe unataka kupiga gym, unataka kunyanyua gym?
Piga na nyanyua. Kumbe kuna kupiga na kunyanyua.
Ha, unanichanganya na wewe sasa.
Wewe sasa sikiliza, sasa si ungenielewesha taratibu. Kumbe kuna kupiga na kunyanyua.
Kuna nyua kule sio kupiga.
Basi nilikuwa nanyanyua.
Basi nikajua labda nimekukosea unashusha adhabu.
Kwa kweli. Yaani Mwakirosa bwana. Yaani nilikuwa kifuani.
Ishike kifuani kidogo.
Kanyonyo au akakaji.
Umeshatoboa siri hapo.
Bwana sikaoni wewe.
Hapo umeshatoboa siri.
Ngoja kwanza
Wewe umetoboa siri hapo tayari.
Siri gani?
Mimi sina kifua kinigusa tu kidogo natoboa siri.
Wewe hichi cha panzi.
Wewe na mzigo. We.
Ngoja kwanza wewe Mwakirosa sikia, wewe sikiliza sasa.
Tena kwa nikwambie hivi usinione.
Nataka uniambie hiyo unaosema, hebu geuka kwanza.
Wewe niache nikugeukia hivi sikuone.
Nataka nione kifua.
Nataka maongezi tu yasikie usinione usoni. Na mzigo mpya mtoto Tanga alipozaliwa. Kitu wai.
Mwakirosa, mbona unanichanganya sasa hapo?
Elewa hivyo hivyo.
Sasa nitaelewaje bila kunielewesha?
Na goma jipya, goma la moto.
La muziki.
Ya, wewe. Sasa mchuchu. Wewe.
Wewe Mwakirosa acha kuniambia wewe sasa.
Chuma cha leo leo, chuma cha leo leo bado hakijapoa. Nimekiacha ndani.
Nani?
Nimekiacha ndani.
Wewe Mwakirosa unajua umeshaanza kuchanganyikiwa.
Ah, we.
Sasa unamuingizaje ndani ya kati mkeo yupo?
Nani?
Wewe.
Ah, wewe yule shafukuza. Wewe. Ah, mimi nacheza na nani? Mimi sina ujinga. Fukuzia mbali kule.
Wewe Mwakirosa unaongea kweli, uko serious?
Wewe vizuri sana.
Kwa maana hiyo sasa hivi uko na mpya.
Chuma kipya. Kudadadeki.
Wewe kwa unidanganye Mwakirosa.
Mama yangu ataisoma Sikuna mimi nakwambia ukweli, mama yangu ataisoma namba hapa kijijini.
Unidanganye.
Mama yangu anaisoma namba.
Sasa ngoja sasa Mwakirosa. Hiyo chuma mpya umeipata pataje Mwakirosa?
Mtandao mrefu.
Dada. Habari yako?
Salama, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Kweli kabisa.
Ndiyo.
Sura ngeni hii sijawahi kuiona katika mtaa wangu. Ni mke wa Mwakirosa eh?
Ndiyo.
Mashallah, mashallah. Yaani kiukweli jamaa anajua kuchagua. Yaani beautiful. Uko vizuri kiukweli. Huyu jamaa anajua kuchagua. Mama.
Wow, asante dada.
Yaani Mwakirosa. Yaani anachagua vyombo vikali kwa sababu ya kuficha madhaifu yake.
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo nataka nikwambie namaanisha nini? Hivi ulishawahi kumchunguza mumeo?
Hapana, sikuona sababu ya kumfuatilia kwa sababu ukimchunguza bata huwezi kumla.
Kwa hiyo hujawahi hata kufuatilia historia yake ya nyuma?
Hapana. Ndio kwanza nimekutana naye leo.
Hapo ndo mnapofeli. Na ndio maana mnakuja kuingia sehemu sizo.
Eh?
Una muda gani labda tangu ufike hapa?
Mpaka sasa na dakika 20.
Dakika 20. Ila sio mbaya kwa vile najua hamtakuwa mjafanya kitu chochote, si ndio?
Ndiyo.
Pole sana dada yangu. Yaani maana umeingia sehemu sio kabisa. Unajua Mwakirosa ana matatizo aina tatu.
Eh? Ah, nijuze.
Utaweza kuvumilia? Shida yake ya kwanza, Mwakirosa ni shoga smart.
Ngoja kwanza. Umesema?
Anaoa na huku anaendelea kutumika. Alafu tatizo lake la pili, hajui kufanya kazi kabisa. Yaani yeye anatumia ule ushoga wake ule kwenda kwa mabwana zake kupata pesa na kutumika ili aweze kupata pesa aweze kukuletea wewe mkewe ambaye kakuweka hapa ndani.
Kwenda kwa mabwana zake?
Sio, unanielewa? Na hii shida ya mwisho hii ndo majanga. Unajua yule ana mtindo akilala, kuna ndoto ambazo anaziota, ndoto za ajabu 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 ajabu. Na endapo akiota hizo ndoto za ajabu, aisee, unakuwa umeisha, kwa sababu atakuvamia kwenye ndoto, atakukaba. Akikukaba, kinachofuata nini? Unakufa. Mary Gea, unaondoka.
Nakushauri ni ili uachane naye.
Mbona matatizo unaonisimulia na muonekano wake ni vitu viwili tofauti.
Na ndio maana awali nikakwambia hivi, anajificha kwa kuwa na wanawake wazuri. Huwezi kumjua kama ana udhaifu wowote, lakini mimi ndo nimekwambia hivyo kwa sababu nakuonea huruma. Msichana mzuri, sema mashallah mzuri, yani mwa, mwa. Unaitwa nani dada?
Naitwa Lea.
Lea. Wow, jina zuri. Mimi niite Nyambonde. Wewe mzuri wewe. Mwa. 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 Sex beauty.
Nini?
Naondoka.
Ah, na wewe naye kwa sababu nimechelewa.
Bwana wewe amenishinda. Nipishe niondoke. Nipishe niondoke.
Unaenda wapi tena?
Unajizima data eh?
Hebu subiri kwanza. Wapi?
Mimi naondoka.
Si ndio kwako hapa? Mimi si nilikwambia hapa ni kwako.
Bwana wewe tabia zako zimenishinda.
Tulia.
Sikia nikwambie. Ukweli nimefunzwa uvumilivu. Lakini sio kwako wewe.
Yaani unapenda utani, yaani utani ujue. Bwana usiondoke. Unajua mimi niko kwa Nyambonde. Nyambonde unajua anaongea sana yule. Mimi nilikuwa kwenda kumpata taarifa bwana yeye. Nimepata chombo kipya, ni chombo cha maana. Yaani mwanamke wa nguvu. Sawa. Sasa ili ajue kabisa kwamba nimepata mke mpya Nyambonde. Unajua mimi nikipata kitu kipya, nakitangaza kweli kweli, yani ili kuishi kwa amani. Kwa hiyo nimeenda kuja mambo fai kwa Nyambonde.
Sikia nikwambie. Taarifa zako na muonekano wako ni vitu viwili tofauti.
Taarifa gani zangu?
Yaani kumbe wewe ni shoga.
Nini?
No, kama kweli wanaume muongoza kwa kuficha makucha.
Mimi nani? Mimi shoga? We, acha dharau. Acha dharau kabisa, acha dharau. Mimi sio shoga. Sijawahi, sitowahi. Bwana we. Acha hizo bwana. Acha hizo kabisa. Usiseme tena hilo neno. Sawa? Ingia ndani. Mimi ndo nimefika mwanaume wako. Sawa.
Wewe ni shoga. Pesa mpaka ukaombe.
Ah, jamani.
Yaani usaidiwe ndio uje unisaidie mimi. Mwanaume mwenyewe unaota mindoto ya ajabu.
Mimi?
Kifupi siwezi kuishi na wewe.
Sasa unaondoka unaenda wapi bwana? Nini hizo sera ndo sizitaki. Unajua wewe umefika, yani nimekupokea dakika 40 tu ambazo umeingia ndani humu. Tena mimi nimekuacha tu hapo nikakwambia kwamba mimi naenda kwa Nyambonde sijachelewa sana, au kwa sababu nimechelewa ndo nataka kuzusha maneno. Mimi sijachelewa kwa makusudi, nimechelewa kwa Nyambonde tu. Nyambonde ana maneno mengi, Nyambonde vitu vingi sana, yule mambo ndo kasababisha kwa mimi niweze kuchelewa, nionekane mimi mbaya. Mimi sina ubaya wote, sijachelewa kwa makusudi.
Taarifa zako nimezipata kutoka kwa huyo huyo Nyambonde. Ndio hivyo.
Maswala kusikia, achana hayo, achana nayo. Hapo nilikuwa sijakupa masharti. Nilikuwa sijakwambia kwamba huku kuna upekepeke wa kutosha, huku kuna maneno mengi, nilikuwa sijakwambia. Sasa mimi nataka nikufungulie jarada. Yaani nikufungulie mlolongo mzima ili ujue kabisa kwamba huku kuna watu ambao wanaweza kukuwekea sumu. Sumu kabisa yani. Kwa hiyo mimi nakuomba kwanza tuliza hasira, tuliza mawazo, tuliza kila kitu. Unisikilize, mume wako ndo nishakuingia hapa, nishakuja niko mpya. Afu Nyambonde kuna vitu kanipa kanilambisha, yani na hasira hasira. Twende ndani. Twende ndani nikukwambie.
Ngoja kwanza. Siwezi.
Bwana wewe hebu usifanye.
Yaani siwezi kuishi na wewe, siwezi hata kidogo.
Sasa huwezi kivipi jamani, wewe una nimetoka kidogo dakika 40 tu, mke wangu anataka kutoka. Ah bwana wewe, hebu fanya subira basi.
Mtu atakunyima chakula lakini sio maneno.
Maneno mengine yanakuwa ni ya uzushi. Haya maneno Nyambonde ile yani domo bwaku lile.
Na maana ukisema ni uzushi, kwa hiyo hata mtu akiniletea taarifa kwamba hapo moto unawaka au kuna hatari majambazi wanakuja, nimeona ni uzushi nikae niangamie. Kwa hata hili ni la kweli.
Ah. Hivi jamani, mimi natafutiwa nini mimi leo? Mimi kuna kitu gani? Nyambonde.
Baba,
Basi nisikilize kwanza. Nisikilize sasa kwanza. Basi naomba basi hata kidogo tu, kidogo mimi yani nilambe kidogo. Sawa. Kidogo tu, kidogo usiotoke hivyo bwana. Sasa Sasa unaondokaje hivyo jamani?
ulambe? Yaani wewe nimesema hivi, sitaki kuishi na wewe.
Haya sawa, mimi nimekubali.
Niliyoyasikia yanatosha kabisa.
Sawa, nisikilize kwanza, mimi nimekubali. Mimi nimekubali afu kiroho safi.
Bwana.
Jamani,
Hata uma watoto anashinda kumwakilisha kabisa mambo haya. Baba ndio analeta oksijeni. Yo kama hivi na wewe unakuwa mashi mwakia tu kwa kuna nini? Nashinda kuja kwa nani mama watoto unajua kwa wewe Mwakirosa.
Usishike.
Mwakirosa umeua, umeona mimi nilikwambia utumie vizuri ile dawa. Ah, tatizo la hilo ndio hapo unanichanganya. Mimi nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Mwakirosa, kesi inakuhusu wewe. Yaani mimi usinilazimishe nihame Mwakirosa. Mwakirosa.
Yaani ukitaka kumwona yani usimwangalie usoni. Mamangu usimwangalie usoni.
Hata usiponiangalia kesi ni ya kwako. Mimi nimekupa maelekezo utumie inavyopaswa. Nimekuambia utumie nini? Nimekuambia utumie kidogo, utumie na mafuta ya kura, utumie na mate. Sasa kama umezidisha Mwakirosa, mimi sipo. Hiyo kesi inakuhusu wewe Mwakirosa.
Wewe jilambe tu, jilambe mama. Jilambe, Nyambonde, jilambe tu, wewe jilambe mamangu jilambe. Ila umeshakajaga hapa Nyambonde. Nyambonde, mamangu yakajaga, mamangu yakajaga. Umepiga bomu kituoni, kituo cha polisi mamangu. Umepiga bomu kituo cha polisi.
Sasa Mwakirosa, si useme sasa, si ufunguke, umefanyaje? Umeua.
Nyambonde. Hivi hapa hamna jiwe?
Jiwe tarini unataka nani sasa?
Niseme nalo kwanza.
Mwakirosa atakumwagia maji.
Nataka nikupige Fatuma, mamangu nikupige Fatuma kwanza la uso. Ili kwanza ujue kabisa kwamba mimi nachoongea. Kuna beki mimi sitanii, mamangu sitanii. Nyambonde, Nyambonde. Hivi unachukuliaje?
Hebu funguka ujue unanichanganya wewe.
Safunguka kakimya, kakimya. Anaongea mlegadia.
Hivi huyo Mwakirosa umechanganyikiwa tena?
Umenisikia hiyo? Wewe unataka nini? Nyambonde, wewe unajifanya kwamba mimi unanizunguka sana. Unajifanya kwamba wewe una akili sana kuliko mimi, si ndio?
Hapana, nikupa yenyewe amepaswa kwenda suruali.
Hebu niache kwanza, usinishike. Nyambonde, nataka unieleze, umetumia kasi gani? Umetumia mzunguko gani? Umetumia mbio za aina gani za kunizunguka mimi kabla sijafika nyumbani? Washafika nyumbani Nyambonde. Na kumueleza mwanamke wangu umbea ambao hauna maana. Nyambonde, wewe unaniambia mimi shoga. Nyambonde unaniambia mimi shoga. Nyambonde unaniambia mimi na bwana. Mimi. Nyambonde. Nyambonde. Nyambonde, sasa naona kabisa kama yani umenitumia kidole humu. Umenitumia kidole hapa.
Mwakirosa, hebu ngoja kwanza.
Nyambonde umenitumia kidole hapa. Hapa, umeona? Alafu umekichokonoa hivi, hivi. Nyambonde.
Yaani unajua wewe unanichanganya. Kwa hiyo mimi nimefanyaje? Mimi nimekuja kwa mkeo.
Mimi sisemagi mara mbili, mama yangu sisemagi mara mbili.
Sasa unieleweshe sasa.
Unajua kila kitu. Usiniambie kwamba nikueleweshe. Unajua kila kitu Nyambonde.
Hivi Mwakirosa, usianze mambo ya kuvuruga.
Nyambonde unajua kila kitu. Nyambonde. Nyambonde.
Mwakirosa, mimi mwenyewe najua kuvuruga.
Nini unataka kufanya? Nyambonde unataka kufanya?
Sasa usiniambie kwanza, wewe usianze mambo yako.
Nyambonde unataka kufanya? Nyambonde unataka kufanya?
Mwakirosa. Si asi kukabi ni kabi. Mimi nimeshapiga jimu ni kabi.
Sawa. Sitaki nikuue. Mimi soma patano ambao nimeagana mimi. Nimeagana mimi na mimi.
Sasa niachie kwanza, haya ongea sasa, ongea, ongea.
Nyambonde.
Usinivuruge, ninapanga ujue, ninapanga ndani.
Dini, unapanga gani? Nyumba yako hii unapanga gani?
Sasa ongea sasa.
Nyumba yako unapanga gani?
Umefanya nini? Ongea sasa. Umeua.
Mke wangu kanikimbia Nyambonde. Kanikimbia. Mtoto yani dakika 40 tu, dakika 40 mimi hapo nimesema nimwacha nyumbani.
Ah. Nilikwambia usitumie dawa yote.
Nyambonde. Unajifanya chizi eh? Unajifanya chizi. Nyambonde umenilisha mkongo. Alafu unataka kunitesa nini?
Sasa dakika 40 uko juu tu.
Nini?
Dakika 40 uko juu tu. Ah, wewe yaani wewe Mwakirosa wewe nishakwambia bora ungeniita tu nikusaidie kupima.
Jilambe Nyambonde. Hapa unaongea na mtu ambaye si salama. Nyambonde. Mimi nimemwacha mke wangu dakika 40 sijamgusa hata kumgusa. Kasepa kimya kimya. Nyambonde umesababisha sepe. Umenilisha mkongo. Sasa mama yangu Nyambonde unalisi.
Ah, sasa hebu ngoja kwanza, hebu sikiliza.
Nyambonde unaingia ndani kwa kile chumba, mama yangu unaingia ndani. Sijafunga hata mlango Nyambonde.
Kwa hiyo Mwakirosa unataka uniambia huyu uliyemuoa leo kaondoka?
Twende tu nyumbani.
Ah, sasa unanipeleka kufanyaje wewe?
Twende. Na Nyamboni mimi leo yani wewe.
Wewe.
Huu mkongo uliolisha babangu yani unaumaliza wewe.
Hey.
Wewe.
Kwa hiyo umekula mkongo bila kuandaa?
Nini? Nini? Nyamboni nini?
Yaani Mwakirosa umeshaharibu.
Nyamboni nini?
Kwa hiyo hapo ulipo una mkongo.
Nyamboni usalisha.
Wewe usinishike sasa, kumbe una mkongo usinishike. Kwa hiyo kumbe una mkongo wewe. Wewe usinishike ujue. Wewe Mwakirosa mimi mwanaume.
Nisikushike nini Nyamboni? Nyamboni nisikushike nini?
Wewe mimi mwanaume.
Nyamboni nisikushike nini?
Mwakirosa mimi mwanaume.
Nyamboni nisikushike nini?
Wewe mimi mwanaume.
Nyamboni nisikushike nini? Nyamboni nisikushike nini?
Mwakirosa.
Nishike.
Mwakirosa.
Hebu shika mkono.
Mimi mwanaume Mwakirosa.
Nishike mkono na kupasua. Nishike mkono.
Wewe nitaenda kukuchukua na mimi mkongo ninywe.
Nyamboni nishike. Unakwepa. Na Nyamboni unakwepa. Unakwepa. Nyamboni unakwepa.
Mimi sikwepi, najiamini, mimi wa kiume najiamini.
Unakwepa ngumi yangu.
Wewe Mwakirosa, kwa hiyo ina maana demu amekukimbia.
Nyamboni, kwa hiyo unajifanya wewe mnene, si ndio?
Ah, sasa si useme.
Unajifanya kwa sababu wewe mnene, si ndio Nyamboni? Mimi naenda kulilia nyumbani.
Kwa hiyo kumbe kaamekukimbia.
Nyamboni.
Yaani kwa jinsi vyako kote kule kaamekukimbia.
Wewe jilambe tu. Mimi naenda kulilia nyumbani babangu. Nyamboni, mimi naenda kulia na Mungu. Babangu naenda kulia na Mungu Nyamboni. Nyamboni mimi.
Sasa hebu ngoja kwanza, hebu ngoja tuongee sasa Mwakirosa, hebu ngoja. Kwa hiyo utakaniambia kwamba mkeo ameondoka, alafu anakuambia chanzo ni mimi.
Mwanaume ali. Mwakirosa, mwanaume ali Mwakirosa, sawa.
Wewe usipige, una kifua cha kunguru wewe, unapiga hicho kifua si utakimaliza.
Haina shida. Babu wewe.
Sasa hebu niambie, kwa hiyo unaona mwanamke amekuondoa, amekimbia. Wewe sasa umemuonyesha kwamba unakunywa dawa.
Unasoma unaandika? Ndio hivyo. Unamuitikia nani?
We kaka, una nuksi gani wewe?
Nikuulize na wewe mdogo wangu. Nikuulize wewe ambao umeniletea hiyo nuksi.
Siku moja
Tena bwana ningeisha hata hiyo siku. Dakika 40 yani
moja, 10, 20, 40, mahusiano yamekufa.
mpaka mimi inaniumiza nafsi. Dakika 40. Yaani hata kwenye mpira haujaisha ile dakika nusu saa, dakika 45. Yaani mke kaja, kaondoka, mpira bado unaendelea.
Ulevi ameacha juzi. Alafu kingine anachotuzalilisha sisi majirani ama ndugu zake wa karibu. Yaani mumeo akitoka katika hiki kijiji akienda mjini anajifanya ombaomba, tena mlemavu wa macho. Alafu mwizi kupindukia. Yaani akishatoka katika kazi yake ya ulemavu, akirudi sasa mida ya usiku ana kazi ya kukaba watu, kupola watu. Kwa hiyo unaona ni sahihi huyu mtu kuishi naye kweli?
Ulishawahi kuwa na mahusiano naye?
Dada, hebu kwanza tema mate pembeni. Hivi kwa muonekano wangu huu, yani ukiniangalia bila wasiwasi, bila kupepesa macho, naweza kutoka na mtu kama yule? Ni vitu viwili tofauti.
Ni nani yake?
Mimi ni jirani mwema ninayefikisha habari kwa mtu yoyote ambaye ninayemuona kabisa anaenda kupotea, lazima nije kumshauri. Na ndio maana nikakufuata wewe, nataka nikushauri. Huyu mtu si sahihi kabisa kiukweli. Yaani umeingia sehemu ambayo mbovu itakuja kukupa maumivu katika maisha yako.
Sikiliza nikwambie. Mume wangu nampenda na pia ndoa yangu naipenda. Kuhusu hayo madhaifu yake, mimi kwangu ni jambo dogo sana. Kama mwanamke ambaye anayesimamia ndoa yake, nitaisimamia ndoa yangu na mume wangu nitamrekebisha. Kama aliweza kuacha pombe, na hivyo vingine ataviacha.
Kwa hiyo najipa moyo juu ya mapenzi yako, utaweza kumbadilisha huyu mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wamepita wanawake wangapi na walikuwa wazuri kuliko wewe? Yaani wewe takataka tu, yaani ufikii uzuri wao, na wameshindwa, wameondoka. Wewe nani hasa?
Hao wanawake ni wapumbavu kwa sababu wameshindwa kuipigania ndoa yao. Wao sio kama mimi. Mimi najielewa na pia naipenda ndoa yangu, kwa hiyo nitaipigania. Halafu si kila mtu ambaye anaingia katika mahusiano akakuta mahusiano yako sahihi kama vile anavyotaka. Kama mtu kweli anapenda mahusiano yake, atayapigania, atayapambania. Atataka mahusiano yaende kama vile anavyohitaji. Na mimi ni mmoja wapo. Kwa vile nampenda mume wangu na naipenda ndoa yangu, nitampambania mume wangu. Kila kitu ataacha na atakuwa sawa. Sidhani kama kutakuwa na tatizo. Kuhusu la mimi kuondoka hapa katika hii nyumba, sahau.
Yaani hapo mpumbavu wewe hapo unayeng'ang'ania kukaa sehemu ambayo unaiona kabisa mbovu haistahili.
Alafu mimi bwana Nasra sijawahi kushindwa katika maisha yangu kiukweli, na sikubali kushindwa kwa chochote. Wewe nani unataka kunikatisha tamaa mimi ya kushindwa?
Hujawahi kushindwa? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Halikuhusu hilo.
Linanihusu, lisingenihusu usingeniambia.
Nimelizungumza mwenyewe lakini halikuhusu.
Sikiliza nikwambie. Kama ndicho kilichokuleta hapa, naomba uondoke. Na iwe mara ya kwanza leo hii na ya mwisho kufika katika eneo hili. Sikuhitaji nikuone, naomba utoke.
Kwa hiyo hujataka kunielewa? Basi sawa. Sitaki unifuate kwa ushauri, kwa maoni. Upo. Yaani ukiniona ni kama kituo cha polisi. Maana nimetoka huko mguu mosi mguu pili kufuata hapa kupa ushauri mama. Nanawa.
Sikufati, sikuhitaji. Umenielewa? Na wala shida yoyote ikitokea katika ndani ya ndoa yangu, sitaweza kuhitaji msaada wote kutoka kwako. Mimi mwenyewe nitapambana, mimi kama mimi. Kwa hilo sahau. Naomba ondoka.
Na iwe hivyo hivyo. Iwe hivyo hivyo. Ng'ang'ania. Sura mbovu.
Ondoka. Wewe mwenyewe umejiona kazi ya kuombanisha ndoa za watu tu unata haya. Unaacha kutulia kwako kiguna njia.
Hapo sasa ndipo unapotaka kuonekana vibaya kwenye jamii.
Yaani inaonekana mbaya vipi? Wewe unaona ni sawia kile ambacho anachokifanya yule pale? Unaona kabisa ile kauli ambayo unaongea yule pale ni sawia?
Kwani kosa lake liko wapi? Kuna kitu usichokijua. Hata mbea ana faida tena kubwa. Yaani ana faida kubwa kufanya ndoa iliyo sahihi na iliyo bora kupatikana. Hivi jiulize, ni mwanamke gani aliye na akili timamu anayeweza kuchukua maneno aliyoyasikia kwa mbea na kuacha ndoa yake? Ukiona mwanamke kaacha ndoa yake kwa sababu ya maneno ya kuambiwa, ujue hakuwa sahihi. Huyo hata kama asingeambiwa, ipo siku angekusumbua. Kwa sababu ndoa haiwezi kuwa imara na kuwa sahihi kama hakuna majaribu kama hayo. Kwa hiyo hata wambea wana faida yao. Kwa hiyo hutaki kumfanya chochote kwa sababu naye ana faida yake. Yaani katika watu unatakiwa na wewe au kuwaombea dua. Ni wambea. Japo anafanya dhambi, unatakiwa kumuombea dua kwa sababu alichokifanya anakufanya uelewe mke wako ni mtu wa aina gani. Kitu kingine ambacho tunakosea aswa wanaume kibao, na wewe ukiwemo, ambao mimi nauita ni upumbavu, tena upumbavu na upungufu wa akili, ni kumhukumu mwanamke kutokana na mazingira yake. Eti kisa mwanamke anafanya kazi baa, kisa mwanamke alishawahi kuwa malaya, kisa mwanamke namjua alitoka na fulani na fulani, unamuona hafai. Ila sisi hatujipigii mahesabu, nimetoka na nani na nani na kwa malengo gani. Wenda umetoka na fulani kwa sababu unatafuta nani aliye sahihi. Hata wanawake ni hivyo. Muda mwingine unaweza kukuta kapita huko kapita huko kwa sababu maisha yanamlazimisha. Ila akifika kwenye maisha akajua sasa nachohitaji kukifanya ni kutulia kwenye ndoa yangu na kuijenga. Akajenga ndoa na ikawa imara. Na ukamwona sasa huyu ndo mwanamke, ukajiuliza nilichelewa wapi. Sasa niambie na wewe niambie na ufikirie 1 hadi 10 mpaka 20 mpaka 21. Ulikuwa unawaona wema, si ndio? Ulimdharau sana eti kisa amefanya kazi baa na alishafanya uchafu mwingi. Umemwona uliyekuwa unamkataa?
Sawa kabisa mdogo wangu, nakushukuru. Shukuru mdogo wangu.
Sasa hivi utalala ukiwa unajua mwanamke wangu hawezi kuondoka kwangu kwa sababu ya umbea.
Sawa. Nimekuelewa.
Kwa mkeo.